Sina mengi, nafikiri yangu ni kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, maandalizi yako vizuri, manake ni mechi ya pili ya ligi. Kile nitajaribu kusema ni itakuwa mechi ngumu, maana ukijaribu kuangalia Simba wamefanya usajili wao, sisi tumefanya usajili wetu, na kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atupe game iwe nzuri na vijana maybe wasipate majeraha ama tatizo lolote katika uwanja.
Kagera wamekamilisha maandalizi, wanachoomba ni kudra za Mwenyezi Mungu kuepushia majeraha kwa.
Preparation always tunasemaga una prepare kwa kila match unaocheza. Kwanza tumekuwa na game plan yetu na Azam imekataa, Azam wamepata ushindi. Though nawapongeza vijana, maanake kama ulitizama mechi vijana walisukuma, ni ile tunaweza sema bad day in office. So ni mechi nyingine, mechi ya Simba tunajua mechi nzuri, mechi kubwa, wana kocha mgeni, wachezaji wengi, anajaribu kutengeneza timu yake, kujaribu kuangalia anaingiza, wajaribu kuingiza hawa akiwatoa hawa akiwatoa. That's the moment kwa kocha yote anapata kwa wakati kama huu. So mimi kile nitasema ni najua ni timu nzuri Simba, nawapa heshima yao, wamekuwa mabingwa kwa muda mrefu, na naweza sema timu kubwa ambapo lazima tuwape saluti ili tuwaheshimu, na tunakuja kwa ule uwanja kuwa kama underdogs, but dakika 90 zitaamua, na kile najua ni kocha anajaribu kuweza kutengeza timu, ni bado hajapata. Mimi same thing ni hivyo hivyo, najaribu kutengeza timu yangu bado sijapata. So nitajaribu kuweza kuona, maanake battle ya katikati ndio itaamua mchezo wa kesho. Yeye atajaribu kutumia sana katikati na mimi pia vile. Ndio nasema best team ile battle ya katikati, atakao win battle ya katikati ana uwezo mkubwa kushinda mechi ya kesho.